Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, hamjambo. Asante sana kwa wale wote ambao mnazidi kunipea support kwa namna moja au nyingine. Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki kwa kile ambacho mnaendelea kukifanya. Karibu niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka. Mtaweza kuniwia radhi kwa sababu naunda video moja naenda napoa narudi kuunda nyingine. So ladies and gentlemen, Waswahili hawakukosea waliposema kwamba pwagu upata pwaguzi. Kuna yule mtu ambaye huwa anajifanya kwamba yeye ni mjanja sana, yeye ndiye ameweza kubobea kwenye ujanja, mwishowe upata mtu ambaye ni mjanja kumzidi. Ama kuna yule mwenye huwa anajifanya kwamba yeye ni mwerevu, itafika kipindi ambapo atapata kuna mwerevu kumzidi zaidi. Ninazungumza nini? William Ruto ameweza kuanikwa peupe ujanja wake ambao anatumia kuweza kuongeza bei za mafuta hapa nchini, bei za mafuta ya petroli, bei za mafuta ya diseli, bei za mafuta ya kerosene, ya mafuta taa. Nyote mnakumbuka Monday date 14th ama tarehe 14 mwezi wa Julai mwaka 2024, William Ruto aliweza kuongeza shilingi 10 10 kwa mafuta ya diseli, petroli pamoja na mafuta taa. Akafikiri kwamba Wakenya watakuwa wamefurahia. Kwenye maelezo yake akasema kwamba soko la mafuta mahala ambapo Kenya inatoa limeweza kuharibika, limekuwa mbaya zaidi, na ndio sababu ambayo ameweza kuongeza mafuta. Lakini ladies and gentlemen, William Ruto yeye mwenyewe akaweza kusahau kwamba mnamo mwaka 2021, kipindi ambapo yale mambo ya corona hayakuwa yameishaisha, kipindi ambapo alikuwa anapiga kampeni za kuweza kutafuta kiti cha urais, alikuwa na mkabili ama alikuwa na mkaba ko Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta serikali yake ilipokuwa inaongeza ama mafuta yalipokuwa yanaongeza kutokana na mapigano upande wa Russia pamoja na yaliyoweza kuandamana na corona ambayo iliweza kuaffect mambo mengi duniani. William Ruto alisikika akisimama akisema kwamba Uhuru Kenyatta asije akasingizia kwamba ni mapigano Russia wala corona ndio inasababisha mafuta yanapanda bei, bali kuna cartels, kuna wafisadi ambao wapo kwenye ministry ya energy, ministry ya kawi ama ministry ya mafuta ambao kazi yao ni kufyonza pesa za Wakenya. Akasahau kwamba kuna kipindi chake ambacho nacho kitafika, atashindwa kujibu maswali. Ama mnadhani kwamba ninapika maneno yangu? William Ruto alikuwa anadhani kwamba yeye ni mjanja, ila ameweza kupata wanasema wajanjauzi ama wale ambao wameweza kujanjaruka. Msikilize jinsi ambavyo William Ruto alikuwa anamkabili Uhuru Kenyatta, alafu nikupate ni mjanja mgani huu ambaye ameweza kumuanika William Ruto peupe. William Ruto akiwaambia Wakenya eti kwamba ni soko limeweza kuchafuka, kumbe ni ukarabati anafanya hapa nchini Kenya.
Wale wanaohusika na mambo ya mafuta katika wizara ya mambo ya petroli na mafuta, ile cartel ya ufisadi iko pale ndio inasababisha bei ya mafuta hapa Kenya kuzidi bei ya mafuta Uganda, na hiyo mafuta inapitia Kenya ikienda Uganda. Jameni, unaweza kutueleza vipi ati bei ya mafuta hapa Kenya mahali ni karibu na mahali mafuta inatoka iko bei juu kuliko Uganda, na Uganda inachukua mafuta kutoka hapa kwetu? That is the explanation that Kenyans want to know. The corruption cartel at the Ministry of Petroleum should explain to Kenyans why dealers have increased their profits from 9 shillings to 12 shillings. Why the ministry is protecting the whole market and have operates now like a cartel that is hurting the ordinary people of Kenya to the extent that fuel products in Kenya are more expensive than fuel products in Uganda, and yet the same fuel products come from the same destination, pass through Kenya before you go to Tanzania, or even you go to Uganda. The people at the Ministry of Petroleum have questions to answer, and the corruption cartel in the Ministry of Energy must be broken for the prices of fuel products to come down. We must say it unequivocally.
Alikuwa anafikiri kwamba yeye ni mjanja sana. Ha? Hiyo ni 2021 akisema kwamba, akijionyesha kwamba yeye ni Deputy Jesus, akijionyesha kwamba sasa yeye yuko tayari akipewa hiyo kazi ya urais ataisogeza mbele, nchi itakuwa sawa, Wakenya wakamwamini. Let me tell you, don't you ever trust William Ruto even for a single day. Usimwamini William Ruto hata siku moja. William Ruto akishika kipaza sauti ukisikia akiongea kitu watu wacheka, alafu usikie akifanya jua kwamba anazidi kufikiria uongo zaidi. So wakati huo akatamba, akatafuta kura, na hakika Wakenya wakamwamini, wakamuona kwamba sasa yeye ni mtu ambaye atakuja kufanya nini? Atakuja kuokoa taifa letu la Kenya. Haijaweza kupita hata miaka mitatu tangia alipoweza kuingia mamlakani, amekuwa akiongeza bei za mafuta kila kukicha. Sasa akafanya makosa mnamo tarehe 14 Julai akaongeza mafuta. Ikafika ikawa kwamba walikuwa wamekosana na mtu ambaye anaitwa Ndindi Nyoro, mbunge wa Kiharu. Ndindi Nyoro unajua amesomea economics, amesomea mambo na biashara, so anaelewa haya mambo. So Ndindi Nyoro baada ya William Ruto kuongeza mafuta kwa shilingi 10 10, ameweza kujitokeza na kuweza kumwanika William Ruto na kuwaambia Wakenya, bwana, msidanganywe eti kwamba bei ya mafuta ndio imeweza kuongeza katika soko la kimataifa. Hapana. William Ruto kitu ambacho ameweza kukifanya, ameweza kukopa madeni mengi sana ambayo yanamlazimisha aweze kuongeza ushuru mwingi kwa mafuta, ndiposa aweze kupata pesa za kuweza kurudisha yale madeni. Na cha kushangaza, number one, Ndindi Nyoro anatuambia kwamba yale madeni ambayo William Ruto aliweza kuyakopa hayakuweza kukuwa approved, hayakuweza kukubaliwa na bunge, bali bunge la kitaifa, bali waliweza kupitisha hayo madeni chini ya maji, kumaanisha kwamba accountability ya hizo pesa, ukaguzi wa hizo pesa ambazo ziliweza kukuja kwa madeni, hesabu yake haijulikani. Hata ukiweza kuuliza ziliweza kutumika kivipi, hauwezi ukaambiwa, kwa sababu pesa zile hazikuweza kupitia bungeni, ziweze kukaguliwa, ziweze kukubalika. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Ndindi Nyoro anasema hivi, kuna ushuru ambao William Ruto aliweza kuongeza wa roads levy. Ushuru ule ndio unafanya mafuta yanazidi kuongezeka. Mbona analeta ushuru kwenye sekta ya mafuta alafu anakuja kutudanganya kwamba mafuta upande wa soko la kimataifa yako expensive? Kile kipindi alikuwa anasema eti kwamba Kenya ilikuwa inawauzia wananchi mafuta bei ghali, ili hali hiyo ni 2021, ili hali Tanzania na Uganda ambayo inachukua mafuta kutoka nchini Kenya, kwa sababu Tanzania, at least Tanzania is not a landlocked country. We can say Uganda is a landlocked country, it does not have an ocean. So lazima mafuta yao yaweze kupitia nchini Kenya. Lakini William Ruto kile kipindi cha 2021 alikuwa anasema eti kwamba mafuta nchini Uganda ni bei rahisi kushinda nchini Kenya. Why? Even as we are saying that William Ruto is thinking we are stupid. As we speak, mafuta nchini Uganda ni bei rahisi, Tanzania ni bei rahisi, Rwanda ni bei rahisi. How comes Soko la kimataifa linaongezea Kenya peke yake bei ya mafuta? Na ndio maana Ndindi Nyoro mwenye ameweza kusomea economics amejitokeza na kuweza kuwaeleza wananchi peupe kwamba haya mambo ambayo mnadanganywa eti kwamba ni soko la kimataifa ndio bei zimeweza kuongezwa ni ukora. Ni ushuru tu ambao wameweza kuongeza hapa katikati kuweza kulipa madeni ambayo waliweza kukopa. Sitaki niweze kueleza zaidi, ndio huyo Ndindi Nyoro.
We saw the fuel prices going up yesterday drastically, and the explanation that was given by government is not accurate, because blaming the global oil prices is falling short of what the reality is. Because last year, for the last 1 year, the highest fuel prices we have seen were actually in June 17th of 2024. And in this calendar year, the highest prices we have seen were actually in January. But having said that, it is important for us to know that out of what Kenyans pay at the pump in terms of fuel prices, around half of that money is in terms of taxes and levies. Over 80 shillings of what people pay for petrol prices, over 80 shillings goes into taxes and levies. And of what Kenyans pay for other products or fuel other than petrol, over 76 shillings again goes into taxes and levies. In an oil producing country like Kenya, the only tool a government is left with is altering the levies and taxes. This is where the problem is. The government of Kenya actually added a new levy last year of 7 shillings in the fuel prices. And how the government works is that you time when the fuel prices are coming down. Actually, that's the reason why Kenyans never felt the global deceleration of the oil prices. Because it's around that time that the government introduced a secret 7 shillings in fuel levy. That is partly one of the problems why the fuel prices are going up. But the more unfortunate bit is that this year, the government has taken that 7 shillings, taken to the banks as security, and then they have taken a loan of 175 billion shillings. This money is not reflecting in the government books as a debt. And therefore, it can only pass as an illegal debt, because whatever is not accounted for as a debt, then any other debt is illegal. There has been a lot of secrecy around securitization, because these questions we have asked them even in parliament, even the people in the treasury don't seem to know. Some of the questions we are asking, how much money is the government actually borrowing? Because even the 175 is from different sources other than the official source. Secondly, what is the interest rate? Third, after 7 years, which is the period at which they are borrowing, how much will the government have paid to these banks? Fourth, is this money sovereign guaranteed? Because it seems to be nowhere in the government books. It actually also never came to parliament for any ratification. The problem of this is that we now have the government spending money in advance. They have already collected money in advance for the next 7 years. So if Kenyans demand lower fuel prices, and you've already taken loans using the levies and taxes, how are you going to alter the pump fuel prices? Because the only tool you have is taxes and levies, and it is the one that you've already securitized. And this securitization term is another dogma that is being brought around to confuse Kenyans. It is important for the government to be prudent. It is not fair because we want to be clapped for today. We add fuel prices. We actually go to the banks and take loans using the same levy, which in a bad day is what Kenyans will demand it gets lowered for the fuel prices at the pump to actually be managed. The other thing I want to highlight is that beyond the people in the National Treasury who are Clearly engaging in an illegality of borrowing money and hiding that borrowing. Even the banks that are lending money using this securitization issue, they need to answer questions to their shareholders. This money you are lending, how is it secured? If the fuel levy in terms of what Kenyans pay is only created through a gazette notice by a memorandum from the cabinet secretary, what if another cabinet secretary gives the one that lowers the levies, which the banks are already holding as security for the loans?
William Ruto huwa anafikiri kwamba sasa yeye ndio mwerevu sana. Sasa hivi viongozi wa upinzani wakijaribu kuzungumzia ile swala la mafuta kuongezwa bei, utasikia William Ruto akisema kwamba tuache kuchochea wananchi, tuache kuchochea wananchi wakatae serikali yao, ili hali yeye mwenyewe ndiye anafanya wananchi wanachukia hiyo serikali. The moment unaguza tu sekta ya mafuta hivi, matatu wameweza kuongeza nauli. Haya, bei za bidhaa, vyakula vimeweza kuongeza bei kwa sababu industries nyingi zinatumia mafuta. Sasa nikisema Ruto is a one term, nitakuwa nimekosea mpenzi mtazamaji kweli? Ha? 2021 alikuwa anajifanya Deputy Jesus. Hakukuwa anataka kumsikiliza Uhuru Kenyatta. Uhuru anajaribu kumwambia tafadhali William Ruto, wacha kudanganya wananchi. Hichi ndicho kimeweza kutendeka. Akasema kwamba kuna cartel ambao wapo ndani ya sekta ya mafuta. Sasa let us ask ourselves, does it mean that William Ruto mwenye aliweza kuingia mamlakani hakuweza kufuta wale cartel ambao alikuwa anasema kwamba wapo kwenye hii sekta ya mafuta? Aliweza kuwaachilia wanazidi kupora ama vipi? Ama William Ruto anafikiri sisi ni wajinga? Pwagu hupata pwaguzi, mwerevu hupata mwerevu kumzidi. Wazo lako ni lipi? Kuna siku ambayo utamwamini William Ruto sasa? Kile kipindi akasema kwamba kulikuwa na cartels, watu wakamwamini. Sasa hivi anataka kutuambia kwamba ni bei za mafuta zimeweza kuongeza katika rubaa za kimataifa, ndiposa wananchi waweze kumwamini. Wajinga ndio watamwamini. Ukiona mtu yeyote mwenye atamwambia eti kwamba tumekubaliana wewe Mr. President na maelezo yako, huyo ni mjinga. Fuata kitu ambacho Ndindi Nyoro anawaeleza kwamba ushuru umeweza kuletwa chini ya maji. Sijui wazo lako ni lipi?